Yeye amekuja kutuweza kutufahamisha kwa uzuri maeneo yote ambayo mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utapita kuelekea uwanja wa Uhuru. Karibu mkuu wa mkoa.
Asante sana. Nimekuja hapa kama ambavyo umesema ili niweze kuwafahamisha wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakazi wa mikoa jirani ya Pwani, Morogoro, Tanga na Watanzania kwa ujumla wetu. Hapo awali nilitoa taarifa ambayo ilieleza ratiba ambayo itatumika kwa siku ya kesho katika shughuli za kutoa heshima ya mwisho kwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuja hapa ili kuweza kutoa taarifa ya mabadiliko. Tumefanya mabadiliko katika njia itakayotumika kwa kuondoa mwili pale St. Peters na kusafirisha kuupeleka mpaka utakapofika uwanja wa Uhuru. Njia sasa ambayo serikali inawafahamisha itakayotumika kesho asubuhi ni kwamba baada ya mwili kuletwa pale St. Peters itafanyika ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30, na tunatarajia mwili uondoke pale saa 2:30 na ufike uwanja wa Uhuru saa 3 kamili. Lakini njia itakayotumika ni kutoka pale St. Peters, utapita barabara ya Uhuru, barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Baada ya kupita barabara ya Hassan Mwinyi utafika pale Moroko, utaenda na barabara ya Moroko mpaka pale Magomeni. Kwa utatoka Magomeni itaendelea mpaka Kigogo. Kigogo utatumia njia ile inayopita katika ofisi ya mkuu wa mkoa Ilala Boma na kwenda moja kwa moja mpaka barabara ya Chang'ombe na baadaye kuingia barabara inayoingia uwanja wa Uhuru. Nitarudia tena, barabara itakayotumika kesho ni kutoka kanisa la St. Peters, inatumia barabara ya Ali Hassan Mwinyi, inakuja mpaka barabara ya Moroko, watapita pale Moroko mpaka Magomeni, wanasema lango la jiji. Ikitoka pale Magomeni inaenda moja kwa moja mpaka barabara ya Kigogo, tunakuta kuna roundabout pale. Itatoka pale Kigogo inapita njia inayopita mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa pale Ilala Boma na kwenda moja kwa moja mpaka barabara ya Chang'ombe, na baada hapo itaingia sasa barabara inayoingia uwanja wa Uhuru, ndio njia itakayotumika kesho. Kwa hiyo tunawaomba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na wale wote ambao watashiriki katika kutoa heshima zao za mwisho, lakini watakuwa na udhuru wa kutoweza kufika uwanjani, basi wajipange kando kando mwa barabara hiyo rute ambayo tumeeleza, ili waweze kutoa heshima zao hata kwa kumpungia mkono mpendwa Dr. John Magufuli aliyekuwa rais wetu na ambaye alitupenda sana. Tunaomba radhi kwa mabadiliko hayo. Nawashukuru sana.
Pengine mkuu wa mkoa, kuna mabadiliko katika upande wa muda ama muda utasalia vile vile?
Hapana, katika muda utasalia vile vile. Wananchi wote tunaomba wale ambao wataenda uwanja Uhuru wafike pale kuanzia saa 12 kamili, milango itakuwa wazi. Kwa hiyo kama mtu unakaa mbali unaweza kuondoka saa 11, lakini saa 12 kamili wananchi wataanza kuingia katika uwanja huo, na saa 3 kamili mwili wa marehemu utakuwa umefika na zitaanza shughuli ambazo zimepangwa, ikiwa ni pamoja na kuanza kwa ibada. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, ambao mkoa wa Dar es Salaam ni jirani zaidi, pamoja na wenzetu wa Tanzania Zanzibar, basi tufike mapema ili kuweza kushiriki katika kutoa heshima zetu za mwisho. Na hiyo ni nafasi pekee ambayo kwa kweli tutaweza kuheshimu mema na upendo ambao Mheshimiwa Rais Magufuli alituonyesha. Alijitoa sadaka kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo na sisi kwenda kutoa heshima zetu za mwisho. Dar es Salaam imepewa siku mbili za kutoa heshima za mwisho. Siku ya kwanza ni siku ya tarehe 20 na siku ya pili siku ya Jumamosi, siku ya pili itakuwa tarehe 21, siku ya Jumapili. Mikoa mingine imepata siku moja moja. Dodoma ni siku moja, Mwanza siku moja, hata Chato siku moja.
Kwa hiyo bahati tuliopewa hiyo na heshima tuliyopewa tuitumie vizuri kuhakikisha kwamba tunafika kwa wingi kwenda kutoa heshima zetu, tukizingatia kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya mambo mengi makubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa, pengine hapo kwa kuongezea, Dar es Salaam kama ulivyoeleza kwamba tumejaliwa siku mbili za kutoa heshima ya mwisho, pengine kwa siku itakayofuatia kwa maana ya Jumapili, ratiba itakuwa ni hivyo hivyo na mwili utapita katika barabara hiyo uliotueleza?
Ndio. Ndio. Hapana, kwa sababu utaratibu ni kwamba tutakapofika mwili pale, tuna utaratibu kwamba umepangwa mpaka saa 12, lakini kutokana na idadi ya watu utakavyoonekana, mwili utakuwa pale, mabadiliko yanaweza kufanyika mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo kuanzia saa 12 watu wawe pale, saa 3 mwili utafika pale na shughuli za kuaga zitaendelea siku nzima mpaka saa 6 usiku, na baadaye utaratibu utafanyika kutoa mwili pale kupeleka nyumbani, na baadaye mwili utarudishwa pale. Lakini kubwa ni kwamba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wafahamu tu kwamba wana nafasi kubwa kwa siku ya kesho na siku ya Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka usiku watakuwa na nafasi ya kuaga. Wale ambao watashindwa kufika mchana, basi wakija usiku nafasi itakuwepo, kwa sababu bado patakuwa wazi na mwili wa marehemu utakuwa pale. Ulinzi tumeimarisha vizuri sana, mkoa mzima ulinzi uko vizuri, ili waweze kupata nafasi ya kutoa heshima zao.
Naam, tukushukuru sana mkuu wa mkoa kwa maelekezo hayo. Tunaamini hata itakapotokea mabadiliko labda kwa siku ile ya pili utaendelea kutujuza.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, tulikuwa naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bakari Kunenge akitueleza mabadiliko ambayo yamefanyika katika njia ambazo mwili wa hayati Dr. John Magufuli utapita hiyo siku ya kesho. Nikukumbushe tarehe ya leo, Tanzania imeweka historia mpya kwa kumwapisha Samia Suluhu Hassan kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye alikuwa rais wa Tanzania. Tukukumbushe, tukupitishe katika kiapo ambacho amekiapa leo Samia Suluhu Hassan.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.